Halmashauri zote za mkoa wa Songwe inaonyesha kwamba kulikuwa na vifo 19, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza, na ile ilikuwa ni kwa mkoa mzima, lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza tuna vifo 14 katika kipindi cha miezi mitatu. Lakini lengo la serikali ni kuhakikisha vifo vya mama mjamzito na mtoto mchanga vinaondoka kabisa. Zipo jitihada ambazo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imechukua. Jitihada ya kwanza iliyofanyika ni kuhakikisha analeta fedha, ametuletea fedha kujenga vituo vya afya kwenye kata ambazo hakukuwa na vituo vya afya na viko mbali na makazi au na makao makuu ya wilaya. Sisi kama wilaya ya Songwe tumepata kata ya Ngwala, ujenzi unaendelea. Ametuletea fedha awamu ya kwanza, fedha za tozo, ametuletea fedha awamu ya pili, tunaendelea kujenga majengo mengi zaidi. Lakini mikoa kwa maana ya wilaya zingine na wenyewe wamepata fedha, Kamsamba na maeneo mengine vituo vinajengwa. Lakini hatua ya pili ni kutuletea fedha kwa ngazi ya wilaya. Tunaendelea kujenga majengo kwenye ngazi ya wilaya, majengo kuna wodi za watoto, kina mama wajawazito, wanaume. Sekta ya afya kwa ujumla tumeletewa fedha nyingi kwa ngazi ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Lakini kuna fedha ambazo zimekuja kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Ni eneo ambalo halikusahaulika kwa sababu eneo hili ndio eneo ambalo liko karibu sana na wananchi wa maeneo ambayo wanaishi hasa kwa wilaya ya Songwe na mkoa mzima wa Songwe kwa ujumla. Kwa sababu mama alipoamua kusema anaifungua nchi kwenda kutafuta fedha na kuanza kujenga miundombinu ikiwemo kwenye sekta ya afya, lengo lake ni jema, na naamini lengo jema hili litaenda pia sambamba na kuleta watumishi kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo hizi ni sehemu ya hatua ambazo serikali ya awamu ya sita imechukua kuhakikisha tu sio vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga kwamba wanakuwa salama, lakini wananchi wote kwa ujumla wanakuwa salama.
Mkakati ambao tunautekeleza kama serikali, nikianza na mikakati ya kitaifa mkubwa, yako maboresho mbalimbali ya miundombinu, maboresho ya watumishi na mahitaji mengine katika kuboresha huduma za mama na mtoto. Yako mambo mengi sana yanafanywa na serikali. Lakini katika mkoa niseme tu moja ya sababu ambazo zinapelekea kwanza ni elimu. Elimu kwa wananchi kuhakikisha kwamba akina mama hawa wanahudhuria kliniki mapema. Bado eneo la akina mama wajawazito kuwahi kliniki tuna changamoto. Liko chini ya asilimia 40 wanaowahi kufika kliniki. Lakini pia bado kuna baadhi ya kina mama wanajifungulia nje ya vituo vya kutolea huduma kwa maana ya nyumbani au kwa wakunga wa jadi. Kuna damu nyingi baada ya kujifungua, kupata kifafa cha mimba. Sasa matatizo kama haya yanashughulikiwa na watu ambao wana elimu na mambo haya. Unapojifungulia nyumbani au kwa mkunga wa jadi ambaye hana elimu na mambo haya, basi inawezekana ikawa ni changamoto na unafika kwenye kituo hali ikiwa mbaya, matokeo yake unakufa.
Katika mkoa wetu wa Songwe, ukiangalia kitakwimu kitaifa, mkoa wetu ni wa pili kutoka mwisho katika mikoa ambayo ina idadi kubwa ya vifo vya kina mama. Kwa lugha nyingine ni kwamba tunafanya vizuri zaidi, na ukiangalia idadi ya vifo vinazidi kupungua mwaka baada ya mwaka, lakini sisi hatujaridhika. Tunaendelea kuwa na mikakati thabiti ambayo tunataka tupunguze, ikiwezekana tuende kwenye namba moja zisiwe mbili, ikiwezekana mgonjwa mmoja au wawili watatu. Kukaa kwenye kikao chetu tukitathmini na tunavyoona katika utendaji, sababu kubwa inayoongoza kwenye vifo ni umwagaji mwingi sana wa damu, hasa kwa kina mama wanapojifungua wanamwaga sana damu, na hii inaondoa maisha haraka sana. Na mgonjwa anapomwaga damu asipopata huduma ya haraka kwa muda mfupi sana, ni rahisi kupoteza damu. Na kwa nini wanamwaga damu? Kuna wengine wanamwaga damu kwa sababu ya kuchelewa kufika hospitali, bahati mbaya mfuko wa uzazi unapasuka. Kuna wengine anaweza kuwa amewahi kufika hospitali, lakini bahati mbaya baada ya kujifungua mfuko wa uzazi unashindwa kusinyaa na kuzuia damu isitoke. Kuna wengine bahati mbaya anapata mchaniko kwenye shingo ya uzazi na inaharibu mishipa mikubwa ya damu, anaweza kumwaga damu nyingi. Lakini tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunapopata wagonjwa namna hii tunadhibiti.
Wa kwanza ni kuweza kufuatilia kifo mara tu kinapokuwa kimetokea, na tunafanya hivi kwa kufuata mwongozo wa wizara. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 tunahakikisha kwamba hicho kifo tumekifuatilia ngazi ya kituo au kwenye jamii. Kinapokuwa kimetokea, tunahakikisha tunaenda mpaka kwenye huo msiba ili kuweza kutoa elimu kitu gani kimesababisha mpaka yule mama amefariki, ili siku nyingine kunapokuwa kumetokea hilo tatizo lisijirudie tena. Lakini kitu kingine tunafanya vikao ngazi ya kituo Ngazi ya hospitali, ngazi ya halmashauri na ngazi ya mkoa, kama ambavyo tunafanya leo ni mwendelezo wa vikao mbalimbali ambavyo tumevifanya katika level zote kwa ajili ya kuweza kujadili vitu gani ambavyo vilipelekea hata huyu mama akaweza kufariki, wapi tuboreshe, wapi tulipokosea ili tuweze kuwafanya vizuri. Tumeunda kikosi kazi cha mkoa ambacho tunakiita Regional Task Force Team. Kikosi kazi hiki pamoja na kwamba kuna kamati mbalimbali ngazi ya vituo na hospitali au halmashauri, lakini kikosi kazi ngazi ya mkoa kinaenda kufuatilia kifo kilipotokea ili kuweza kupata ukweli na undani zaidi nini kilichotokea. Na kama kutakuwepo na ujuzi mdogo katika kumhudumia yule mama, basi hiyo timu ina jukumu kubwa la kumpa mafunzo kazini yule mtumishi pamoja na watumishi kwenye kituo husika. Na hii tumeweza kufanya katika vifo vyote ambavyo vimeweza kutokea katika mkoa wetu. Ni kuweza kupata mafunzo, kuwapatia mafunzo hawa watumishi katika ngazi ya vituo. Tunatumia madaktari bingwa magonjwa ya watoto, magonjwa ya kina mama, ambapo wanazunguka kutoka halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine. Tunaweza kuzisimamia kila siku. Tunahakikisha kwamba na hizi taarifa tunazipata kila mwezi, ni wakina mama ngapi waliojifungua na grafu ngapi hizo zimetumika. Kwa hiyo ukipita katika vituo vyetu mkoa wa Songwe utakuta zinatumika kwa usahihi. Pale ambapo tunaona kwamba kuna mapungufu, basi tunaweza kufuatilia na kuweza kuwatolea mafunzo zaidi vituoni.